Haya basi, katika sehemu ya Vijimambo nami hapa VMM, mpendwa msikilizaji, niko na kujuza kuna kisa kimoja ambacho kiliweza kutokea katika eneo la Nyali kule Mombasa, ambapo basi kuna mwanadada mmoja wa hapa aliishi na mzee mmoja akiamini kuwa alikuwa ni baba ambaye walikuwa wametofautiana. Baba of course ni mme wake. Mtu anakuja, mnapanga kuoana, na katika kule kupanga kuoana, dada akamwambia, mimi mme wangu alifariki kitambo, nimekuwa nikiishi, maana alikuwa na mtoto mmoja. Kwa hivyo akasema yeye amebaki mjane. Kwa hivyo basi na huyu jamaa akaamini, na wakafika mahali maisha yakaendelea. Yalipoendelea, do you know, 6 years down the line, hey, ndio mwanaume wa watu anagundua kwamba kweli Mombasa kuingia raha, kutoka ndio hiyo walisema. Naam, miaka 6 baadaye ameishi na mtu. Kila ambacho anaangalia pale na shangaa ni huyu mwanaume hakuwahi kutembea kwa kina mke wake ama hajui. Lakini basi mwanaume akagundua kwamba kumbe alidanganywa, huyu mwanamke ni mjane. Kumbe si mjane, ni mtu ambaye alikuwa amehepa mume wake, akaacha, akasema mume wake ni bwege tu, akamwacha. Alafu ndio amekuja amejipaka, ameoga maji ya Mombasa, maji ya pwani, maji ya chumvi, akajipaka vizuri, alafu akadanganya mwanaume amenye, nini niko na mtoto kwa sababu mume wangu aliaga dunia, kwa hivyo mimi ni single mother. Mbona udanganye? Mwanaume ako hai, na unadanganya tu hayuko, aliaga dunia, we ni mjane. Really? Ni kama watu ambao hufika mahali wanaingia kwa ndoa, una mtoto vizuri, alafu unadanganya mwanaume wenyewe huna mtoto, huna wewe msichana mdogo, alafu baadaye anakuja gundua. Wacha nikwambie, unapodanganya jua kwamba ukweli utakuja kujidhihirisha tu siku moja yaja. Kuna siku yaja. Kwa hivyo the earlier the better, the earlier the better. Kwa hivyo sema tu kweli. Kudanganya danganya, oh sina mtoto. Mwanaume unaenda hapo umetoroka mke msichana wenyewe kule ushago, umekuja hapa mjini unajifanya wewe ni sasa kijana, unataka kuoa afresh, unadanganya msichana wenyewe. Ishindwe, hiyo ni tabia mbaya. Unadanganya. Kwa hivyo ukikana huyu mtoto si wako, ukikana kwamba huna mme na ati aliaga na yu hai, unafikiria huyu mtoto mwenye unamkana amekosea? Hiyo ni tabia chwara. Mbona mkano wache mtoto wenyewe? Mwambie mtoto wewe usiniite mami, niite jina yangu, niitwe hivi. Hasa unasema kuite jina alafu ndio watu wasijue ni mama yako. Wache hiyo tabia. Ni tabia, ni mtoto wako na hajafanya kosa lolote na haku apply azaliwe. Kwa hiyo basi usimtese mtoto asiye na hatia. Usije ukamharibia maisha kijana wenyewe. Usimharibie maisha mzee wenyewe, binti wenyewe. Ni tabia chwara. Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara hapana. Kama ni mmoja wao, sema ukweli, maana hatokidanganya. Siku yaja ukweli utajulikana tu. Tabia chwara achana nayo.
Hossanamacheo.
Naam, bila shaka nashukuru. Make sure umeweza kusubscribe chini ya video hii. Yaani visa vya kusajabisha. Yaani una mtoto na mkana mtoto na acha tu. Sema hapana mimi sina mtoto. Una mtoto. Hiyo ni tabia gani? Tabia chwara achana nayo. Anyway, VMM hapo kipenda Victor Mandala, nashukuru sana kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema na make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click to neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale. Kwa hivyo click tu kwa neno subscribe, copy the link and share, weka comment yako pale na click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe. Victor Mandala, tabia chwara, achana nayo.